Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet Magufuli, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa naibu waziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi wa usalama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Ni furaha iliyoje leo katika ngwe ya miaka 5 ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tunashuhudia mambo makubwa yaliyofanyika ndani ya miaka hii 5. Mheshimiwa Rais, kama mara zote nilivyosema, sera ya nje ni mwangwi wa uimara wa sera ya ndani ya nchi. Tunatembea kifua mbele tukijiamini nje kwa sababu ndani ni imara, tuna viongozi imara, tuna msimamo, tuna mwelekeo. Wiki hii Mheshimiwa Rais, Jumatatu na Ijumaa tulikuwa na mkutano wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ambao kwa heshima mimi ndio mwenyekiti wa baraza la mawaziri. Wote wanakiri kwamba tulichukua msimamo sahihi chini ya uongozi wako wa kupambana na kukabiliana na janga la korona. Kwa Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii tena kukushukuru kwa dhati. Ungetetereka na sisi tungetetereka, na nchi zote za kusini mwa Afrika zingetetereka. Niseme kwa kifupi, hata ndugu zetu wa Zambia ambao walikwama India, ndege ya Air Tanzania imekwenda kuwachukua New Delhi, wamepita Dar es Salaam, wamekwenda Lusaka. Kama ungefunga anga ya Tanzania, hao wa Zambia wangerudi vipi kwao? Na wengine wengi, Mheshimiwa Rais, watakuja. Kwa hiyo hili moja kubwa ambalo ulichukua uamuzi sahihi linatufanya leo Mheshimiwa Rais tuwe hapa Kisarawe kwa amani, kwa utulivu, kwa furaha na shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na labda hukujua, yaweza ulijua, kuupanga mkutano huu siku ya Dominika. Siku ya Dominika ina kibali cha Mungu. Tumefanya mikutano hiyo, Mheshimiwa Kigwangalla yupo, Mheshimiwa Kamwele yupo, wenzetu wote tulikuwa tunaona kwenye runinga bado wanavaa barakoa, na wametushangaa sisi hatuvai barakoa. Na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Zimbabwe anasema yuko tayari kuja bila barakoa. Umetuondoa woga, umetuondoa hofu, lakini wote yale uliyosema wakayapuuza leo wanayafuata. Ulisema hii dawa ya kufukiza kwenye magari inaua mende. Shirika la Afya la Dunia limesema sasa hivyo hivyo inaua mende, haiui korona. Ulisema ugonjwa huu wa korona tutakuwa nao, ni virusi tu hivi. Shirika la Afya Duniani nao linasema hivyo hivyo kwamba maradhi haya hayataishi leo, lazima tujue jinsi ya kuishi nayo. Ulisema jamani tujifukize, na nimshukuru sana Jafo kwa nyungu. Juzi shirika la utafiti la mambo ya dawa za miti asili la Ujerumani, Max Planck Institute, limethibitisha Artemisia annua ambayo inapatikana kwa wingi Njombe, Iringa na Mbeya, kweli inasaidia kupunguza maradhi ya korona. Kwa hiyo umetuwezesha sisi kufanya kazi yetu nje kwa urahisi na kwa kujiamini, kwa sababu umechukua misimamo iliyo sahihi. Mkiwa na kiongozi legelege, mkiwa na kiongozi asiyekuwa na msimamo, mkiwa na kiongozi anayeyumba, mtayumba. Mwaka huu sio mwaka wa majaribio tena. Jafo umesema vizuri. Mheshimiwa Rais, kampeni ya mwaka huu si ya majaribio tena. Kazi tumeiona na tuhakikishe tunampa nafasi mtumishi huyu wa Mungu, kiongozi wetu, ili afanye makubwa zaidi tena kwa nchi yetu katika miaka 5 ijayo. Kisarawe oye! Magufuli oye! Mtampa kura, mtamnyima akisimama kuwa rais? Simameni mshangilie. Asante sana.
Asante sana Profesa Kabudi. Sasa ninaomba nimwalike Mheshimiwa Zungu aje hapa na yeye awasalimie wana Kisarawe. Mheshimiwa Zungu, karibu sana.
Kisarawe oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mama yetu Mama Janet Magufuli, wananchi wa Kisarawe. Mimi ni mtu wa mpira sana. Kocha analeta vikombe anabadilishwa. Sasa Mheshimiwa Magufuli kwa miaka mitano ametuletea vikombe. Huyu si mtu wa kubadilishwa. Namshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sifa ya kiongozi kwenye vitabu vya dini ni vitatu. Lazima awe mkali, mwadilifu na mwenye huruma. Sifa hizi anazo Mheshimiwa Magufuli. Ukali lazima alikuwa aanze na ukali kwa namna tabia ya ufisadi ile ambayo tulikuwa tunayo wa Tanzania. Leo mnaona miradi hii inajengwa kutokana na udhibiti wa ufisadi Tanzania. Mafisadi sasa hivi wamefanyiwa huruma. Umekula pesa ya umma, rudisha. Kama ukihukumiwa, chukua viboko 10 matakoni, kamoneshe mkeo, rudisha hela za watu. Magufuli oye! Niseme jambo moja. Maji haya yanaletwa Mheshimiwa Rais, lazima muyatunze. Kwenye dini zote hakuna jambo muhimu kama kutunza vyanzo na maji yenyewe. Tumeanzisha mradi mkubwa, Mheshimiwa Rais ameanzisha wa bwawa la Rufiji la kuzalisha umeme. Bwawa hili linahitaji takriban lita za ujazo bilioni 32.3 ili liweze kuzalisha umeme wa megawatts 2115. Tutunze maji haya na tutunze kwenye vyanzo vya maji ili taifa letu liwe la viwanda na liweze kuhimili matatizo ya kiuchumi ya kidunia. Mheshimiwa Rais, sidhani kama kuna mtu atakunyima kura katika nchi hii. Na wale ambao hawaoni unayafanya hawana upofu wa macho, bado wana upofu wa mioyo yao. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Juzi tulikuwa Kisarawe, tulipokelewa na DC Jokate. Kulikuwa na matatizo ya mazingira, lakini mimi nichukue nafasi kumpongeza kwa kazi nzuri anifanya katika wilaya hii ya Kisarawe. Hongera sana Mheshimiwa DC. Mheshimiwa Rais, katika jimbo la Ilala kuna mradi wa DMDP namba 2 ambao karibuni utaanza kuboresha miundombinu ya barabara zote za wilaya ya Ilala, Segerea, Ukonga na jimbo la Ilala. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Ilala sasa hivi manispaa ya Ilala inakusanya vyanzo vya ndani zaidi ya bilioni 58. Mpaka Mei mwaka huu tumekusanya asilimia 97.8 na tunategemea mpaka Juni tutakamilisha asilimia zote ili tuweze kutimiza ahadi na agizo lako halmashauri ziwe na vyanzo vizuri vya ndani. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa maji ulipewa kibali cha tathmini ya athari ya mazingira bila matatizo, sababu haukuwa na tatizo lolote la mazingira. Ni mradi ni mzuri na uliqualify kupata kibali hicho. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais nikupongeze, nikushukuru kwa namna unavyohangaikia taifa letu, namna unavyoipenda nchi hii na namna wananchi wanavyokupenda. Nikuombe Mheshimiwa Rais, maeneo mengi unakwenda, lakini wilaya yetu ya Ilala bado hujafika. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako utembelee kidogo ili wana Ilala na wao waweze kukupongeza na kukushukuru. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, ninaomba niwaambie waheshimiwa mawaziri kila mmoja atumie dakika moja moja kwa sababu muda unakwenda. Mheshimiwa Kigwangalla, ninaomba uje uwasalimie wana Kisarawe. Karibu sana.
Kisarawe oye! Mikono juu wana Kisarawe, mikono juu. Magufuli oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu mawaziri, ndugu naibu mawaziri, mkuu wa mkoa, ndugu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mwenyekiti wa chama mkoa, viongozi wote mlioko hapa, ndugu wananchi wenzangu, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Dr.